Ndio kuingia. Hata mimi mambo iko, kazi iko mingi. Imagine nimetoka headquarter. I was there. KDF amekuja hapo, wale wametoka tu Garissa. Nikasema ningekuwa na uwezo hapa. Si Mungu. Singekuwa na uwezo hapa, mara 24 KDFs. Nikasema hapa Mungu, singekuwa na uwezo hapa kupea hawa instructions. Ningewapea devu wote waende kwa ile msituni. Kila mtu na bunduki, kila mtu mara wale KDF they don't care. They don't care. They kill. They kill. KDF na mkora waelewani. Mkora na KDF shoot and kill. Sasa wewe ulikuwa unaona venye nani alikuwa anafanya kazi, Charles. Nikasema si hao ningepewa tu, sina devu wote aenda msaidie. Nikasema oh, kumbe sina hiyo uwezo. Nikawacha waende tu. Mambo ikaenda tu hivyo surely. Nimekasirika lakini Mungu ndiye amejua tu. Mungu ndiye amejua kwa nini mambo iko hivyo. Kwani what is wrong here? Mambo iko mingi. Okay, nimeona hadi umbwa imetolewa. Umbwa inaenda kazi. Ingekuwa zile umbwa ya wazungu, zile makedi, umbwa za polisi. Lakini si inakaa umbwa ya polisi. Hiyo poa umbwa pia ni kali sana, lakini na sioni huyu umbwa akirudi. Kumwombea hiyo innocent umbwa asiuliwe. Maana yake akiuliwa nitasikia mbaya hata nitasikia mbaya, nitasikia mbaya haki ya Mungu, sikudanganya. Nitasikia mbaya kabisa. Sasa natakikana kazi tena. Yaani siwezi pumzika. Sasa nimwambie siendi. Kwa nalesa pudhe. Nalesa pudhe. Pudhe ni wale watembei. Mtu anaweza fanya kazi kama analesa hizo maviwete. Nalesa pudhe. Pudhe. Aka kama mtu ambaye kuna watoto 6 na watembei wote. Na wawili wako kwa tumbo. Okay. Hapa tutaelewana nyinyi. Hata tutaelewana na hao watu. This person. Okay, my good friends. Sorry for inconvenience. Nimekaa sana bila kuongea. Sasa wacha tuendelee. Oh. Sasa mambo ni ngumu. Nimeona lakini I have hope that Fred is going to finish to Kwani nimekula nini swali? Nimekula pilipili. Okay. Niko na hamu na gamu na niko na hakika ya kwamba Fred is going to win this war. Even though they need to be very, very keen, but they are going to win this war. Wakifanya tu hizi vitu vitatu nataka kusema hapa. Namba 1, msikuwe na pistola peke yake. Kuwe na mixed gun G3 ama AK. Na Msikuwe na risasi less. Maanake wale wako na mabunduki na marisasi. Msikuwe na risasi less. Tafadhali. Mimi pia niko kazi. I'm just giving advice. Number 2, msitembee pamoja. Mtembee karibu karibiana, lakini msimtembee kwa group. Hata mkitembea mnahoji gaidi. Msikae kwa group ati mtu anaweza toka na huku nyuma apige mtu risasi hapo katikati yenu. Kuweni makini. Number 3, no negotiable with a gaidi. Piga ukienda, kanyaga ukienda, manake utapata tena wengine hapo mbele. Mtu anaweza kuja na kwambia ninakupeleka nakupeleka, kumbe anapeleka mali gaidi wako na umpigwe risasi. Saa hii mkipata no negotiable, hadi mujue mumemaliza wote, na muhakikisheni mkipata champi yeye amepewa cheo, hakikisheni mmemaliza. Mmemaliza. Kuna sympathy na demo anasema sijui champi ameingia hapo bila kujua. Huwa no negotiable with gaidi. Huwa I'm repeating, huwa sina demo, no negotiable. Ukipata baba yako, chukua baba yako. Lakini haja yetu sisi, I myself, we need baba huyu, baba nani huyu genge akufe. That's the only thing I need. Mbali na hiyo sitaki kitu kingine. Akikufa kila kitu kitakuwa sawa. Maana asipokufa, ati for example umepata baba yako na genge hajakufa, hapa kuna kazi umefanya, atawarudia. Uf. Hakikisheni huyu jamaa, hata kama unajua kupata yeye ni ngumu, lakini hakikisheni amekufa. That's all. Ya pili, chungeni hiyo umbwa. Ya nini? Chungeni hiyo umbwa sana asikufe. Mimi hiyo umbwa nimempenda sana. Chungeni hiyo umbwa sana asikufe. Tafadhali. Unajua hiyo umbwa anadungwanga sanda nyingine ya kujua gaidi na mtu ambaye sio gaidi. Very dangerous dogs. So chungeni sana hiyo umbwa asikufe. Sai no negotiable with a criminal. Pata bunduki, twende mbele, pata mwingine bunduki, hivyo hivyo hadi muhakikishe huyu jamaa amebaki bila lolote. Maana ameweka ulinzi kila mahali, before mfikie malizana na hao watu wake. Bye bye. Don't forget to subscribe.